Tu ni kama kamai makai, yani ibada maombi kazi, au kazi ibada maombi, au maombi kazi ibada.
Kikosi kazi, kila siku tena kwa nguvu, lakini Jumapili
Kazi ibada maombi, kazi ibada maombi, kazi ibada maombi, fulu ibada. Ninamaanisha kwamba ibada ya Jumapili inaanza saa 1 asubuhi hadi saa 2 usiku bila kituo.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi kwetu kikosi kazi.
Kazi ibada maombi, kazi ibada maombi, kazi ibada maombi, kazi ibada maombi. Hakuna muda wa kwenda kuongea kwa rafiki vijiweni au rafiki kuja kuongea kwako. Ndio maana ni habari ya mjini.
Kikosi kazi kwetu ni kazi, siku na mchana kwetu ni kazi, na baada ya kazi kwetu maombi.
Ibada kwa nguvu, kazi kwa nguvu, maombi kwa nguvu, kila kitu ni kwa nguvu. Hakuna wa kusema sijisikii, hakuna wa kusema Mungu amenikataza kufanya kazi.
Kwetu hakuna wito wa kwamba nimekatazwa kufanya kazi.
Uwe ni mchungaji, lazima uwe na kazi zako za uzalishaji mali ili useme kwa mifano.
Ukijiunga na kikosi kazi yo, hata kama una madigirie, hakuna cha kusema ajira muna mitaani, zungusha hata kande, vinginevyo nenda kwa wasomi wenzio mashololowe. Ni kwa sababu hiyo hatuna madeni kila kona, ni kwa sababu hiyo hatuna ukakasi kwenye jamii. Kama tutachukuliwa hatua yoyote mbaya, ni kwa sababu ya kukemea uonevu kwenye jamii. Yani wengine kupata faida wakati wengine wanaumia. Mitume, manabii, masikofu wanatajirika, lakini watu wao wanakuwa masikini. Wao wanapokea vinaingia tumboni, wanaendesha magari na mijumba mizuri hadharani, lakini watu wao wamebaki madeni kila kona, lakini watu wao wanapokea baraka hewa.
Kikosi kazi moto moto, moto moto, chuma chuma, chuma chuma, nondo nondo, nondo nondo, hakuna kurudi nyuma. Na pengine lingine kubwa linaloweza kutuleta kwenye hatari kubwa wakati wowote ni kukataa peupe kumwabudu mzungu, ni kukataa hadharani kumsujudu mzungu, kuyagomea masharti yake ya kishetani yanayosema eti hatuwezi kuuza wala kununua mpaka tuwe na kinga zake. Hii ni kinga au ni 666? Mbona masharti yake yanafanana? Eti Yesu wetu sasa hawezi kukinga, eti Yesu wetu sasa hawezi kuponya, eti nje ya kinga alizotwambia mzungu eti hakuna awezaye kuwa salama.
Hiyo ni kufuru.
Eti na kanisani tuvae barakoa, Mungu wetu na Yesu wetu hawezi kutukinga. Eti maombi tuombe wataalamu wanavyoshauri mwe, eti tufunike pua na mdomo kanisani tukae wataalamu wanavyotaka. Jamani, hii sisi tunaona ni kufuru mwe juu ya Mungu tunayemwabudu. Ukiangalia kwa makini unaona huu ndio mwanzo wa kusimama kwa lile chukizo la uharibifu lililonenwa na Danieli na Yesu kulithibitisha.
Sisi tu ndio tutajitokeza hadharani kuhubiri yale yale tuliyokuwa tukiyahubiri, kwamba kinga ya kweli ya mwanadamu ni kuacha dhambi na kuomba, mengine yoyote magumashi.
Kikosi kazi litakalokuwa na liwe. Nyakati wa Pili 7:14.
Kama kwayo tutaundiwa zengwe, basi kwapo tuko tayari.
Kwa ajili ya hayo nalizaliwa.
Na hicho tu ndicho chaweza kuwa tatizo kwetu, vinginevyo hatuna hatia, vinginevyo kila kitu kwetu kinavutia.
Hey,
Uvaaji wetu unavutia, kula kwetu kunavutia, kanisani kwetu kunapendeza, watoto wetu wanavaa vizuri, wanakula vizuri na wanapendeza wo.
aya. Aya. Iya. Wambie. Kanisa gani hilo?
Ndio maana hatuogopi hatua yoyote itakayochukuliwa dhidi yetu, kwa sababu hatuna hatia.
Duniani tumeshatimiza wajibu wetu.
Maana kauli mbiu zipo za kujitia moyo, kusema kosi kazi moto moto.
Moto moto. Moto moto. Moto moto. Chuma chuma. Chuma chuma. Chuma chuma. Chuma chuma. Nondo nondo. Nondo nondo. Nondo nondo. Nondo nondo. Kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ati nini? Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Zaidi ya hayo, Mungu wetu ni moto ulao. Umesema nini? Mungu wetu ni moto ulao. Hiyo ni Ibrania 12 mstari 28 29. Ijeje. Tunaposema nondo nondo, moto moto, chuma chuma, hatuna maana kwamba ikiinuliwa nondo kupiga mili yetu ama tukachomwa kwenye moto na sisi tutainua silaha kupambana. Hapana, tuna maana kwamba neno la Mungu ni moto, tena ni nyundo, yaani lina uwezo wa kutugeuza pale ambapo kitatumika chochote ili tuikane imani, tukageuka nondo au moto au nyundo, ili tusiukane ujasiri wetu na uponyaji wake, kwamba yeye ndiye mponyaji na kinga pekee. Unaweza ukajiuliza kwa nini wahubiri wengine hawasemi hadharani, wanabaki kusema eti huo sio wito wao. Waongo wakubwa hao, wanafiki wakubwa hao. Kinachosababisha ni makando kando kwenye maisha yao. Na jambo la pili ni wachungaji mishahara wao kwa kondoo hutafuta malisho, sio kuwatafutia kondoo malisho. Mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo, lakini wachungaji wetu wanapata uhai kupitia kondoo. Hawa sio wachungaji, ni wachunaji. Come on. Na wala sio wahubiri, ni wasubiri sadaka na mapato ili wajinemeshe na kujitajirisha. Mmekwisha kupata thawabu yenu. Kikosi kazi kwetu ni kama kamai makai, yani ibada maombi kazi, au kazi ibada maombi, au maombi kazi ibada.
Kikosi kazi kila siku, tena kwa nguvu, lakini Jumapili
Kazi ibada maombi, kazi ibada maombi, kazi ibada maombi, fulu ibada. Ninamaanisha kwamba ibada ya Jumapili inaanza saa 1 asubuhi hadi saa 2 usiku bila kituo. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi kwetu kikosi kazi.
Kazi ibada maombi, kazi ibada maombi, kazi ibada maombi, kazi ibada maombi.
Hakuna muda wa kwenda kuongea kwa rafiki vijiweni au rafiki.